Kwa naweza nikamwona Mtume Yohana mpendwa, nikasema napenda huduma yangu iwe kama ya Mtume Yohana mpendwa, nikaanza kumfuatilia online, naweza nikamfuata kanisani kwake nikiwa na uwezo, na akawa ananipa maelekezo. Mentor sio lazima nionane naye. Mentor naweza nikamfuata hata akiwa mbali. Naweza nikawa nimesubscribe channel yake na nikawa mtu wa kufuatilia kila anachokifanya. Kwa kuwa ni role model wangu, natamani niwe kama yeye. Naweza nikasema mimi nimesema Apostle Yohana mpendwa na Pastor Tony Kapola ndo watu ambao mimi nataka nifanye kama wao. Kwa hiyo kila ninachokifanya ninaanza kuangalia wale wawili, nikaanza kutafuta namna ya kila wanachokifanya wao na mimi nakifanya. Nikiona Apostle Yohana mpendwa anafanya hivi na mimi nafanya kama yeye. Nikiona ameposta na mkutano ambao atahubiri kuhusu jambo fulani, na mimi hapa naandaa mkutano ambao na mimi nitahubiri kitu kama kile alichokifanya yeye. Kwa hiyo mentors wanaweza wakawa wawili, watatu, wanne, sawa sawa na mimi ninavyotaka.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wewe kama unaweza kusema mimi natamanigi niimbe kama fulani. Kwa hiyo umeanza kumfuatilia yule ambaye wewe unataka kuimba kama yeye. Na unaweza ukawa na watu kama watatu wanne ambao mimi natamani niimbe kama hawa watu, na ukawa unafanya kama wao.
Amina.
Na mwenyewe anaitwa baba. Ana nafasi ya ubaba kwako.
Amen.
Anatakiwa kupewa heshima, kwa sababu ili kitu kiweze kutoka kwa mtu kiende kwa mtu mwingine, akitoki kwa mtu ambaye sio baba.
Amen.
Urithi unatoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Sijui inaeleweka vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwingine anaitwa coach. Sema coach. Coach ni mtu ambaye anakutrain ili ufikie kiviwango fulani. Sasa kocha huwezi ukawa naye mbali. Nasema mentor unaweza ukawa naye mbali. Si ni sawa? Lakini kocha huwezi ukawa naye mbali. Coach unamhitaji kuwa naye karibu. Sasa coach kazi yake ni lazima pale unapokosea anakwambia hapa sio. Kwa hiyo coach anatakiwa kufuata kila hatua unayoiendea wewe. Kila unachokifanya kwa wakati wote unaofanya lazima awepo, umwelekeze. Unapohubiri yupo, anakwambia sehemu fulani hakutakiwa kufanya hivi, sehemu fulani unatakiwa kufanya hivi, hapa hakutakiwa kufanya hivi, hapa unatakiwa kufanya hivi, sehemu fulani haufanyagi hivi, sehemu fulani unafanya hivi. Kwa hiyo huyu coach anakutrain vizuri, anakuchuni vizuri, anakutengeneza vile inavyotakiwa ili uweze kufikia pale unapotakiwa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana unaweza ukawa na baba wa kiroho, na baba wa kiroho akawa ndo mentor wako, unatamani kufanya kama yeye, na baba yako wa kiroho anaweza akawa kochi wako wa kukutrain vizuri, kukutengeneza, kukuchonga vizuri ili uwe chombo kenye nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sasa ili uweze kuwa chombo chenye nguvu ni lazima ukubali kutengenezwa.
Amen.
Usipokubali kutengenezwa hautokuwa chombo kizuri. Kwa hiyo wote hawa ni mababa ambao wanatakiwa kuheshimika.
Amina.
Usipojua kuwaheshimu, ujue tu kuna mahali utakwama, kwa sababu hauwezi ukawa mwalimu mzuri kama hujawahi kuwa mwanafunzi mzuri.
Yes.
Narudia, hauwezi ukawa mwalimu mzuri kama hujawahi kuwa mwanafunzi mzuri.
Yes.
Naomba nipunguze sauti kidogo ili zile shinshin ziishe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kuwa mwalimu mzuri, kesho na wewe utakaposimama watu waseme ndio tuna mwalimu, lazima ukubali kuwa mwanafunzi mzuri leo.
Yes. Amen.
Usipokubali leo kuwa mwanafunzi mzuri, na maana kesho yako hautakuwa mwalimu mzuri.
Yes.
Shida ni kwamba watu tunataka tu walimu wazuri na huko hatujawahi kuwa wanafunzi wazuri.
Yes.
Mwambie jirani yako, usipokubali kutengenezwa hautokuwa na huduma nzuri.
Usipokubali hautakuwa na huduma nzuri.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu wanne kwanza ambao tutaenda nao wiki hii, tuhakikishe kwamba tumewasoma vizuri. Haleluya. Baba yako wa kimwili, baba yako wa kiroho, mentor wako na coach wako, ambao hao watu wanaweza wakakutoa sehemu na wakakupeleka sehemu. Ndiyo maana hata kama uko PCC unanisikiliza siku zote, hautakiwi kukosa mtu ambaye unatamaniki kuwa unamsikilizaga nje ya mimi. Haleluya. Mimi sikukatazi kwamba hutakiwi kuwa na watu ambao unatakiwa kuwasikiliza. Unatakiwa kuwa nao. Haleluya. Kwa lazima uwe nao ambao mimi napenda nimsikilize mtu fulani, sio dhambi na wala sio makosa na wala mimi sikuzuii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mchungaji wako hataki wasikilize watu wengine, hataki uwe na ladha tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuruhusu wasikilize wote ambao utamsikiliza, lakini awe tu anafundisha kweli ya Mungu, sio mtu wa kutukana watu. Awe tu mtu ambaye anamfundisha Kristo.
Amina.
Awe tu mtu ambaye anamfundisha Kristo, mfuatilie. Akiposti jambo kaa kuna kitu unapokea. Mfano kama mimi nikimsikiliza Pastor Tony Kapola anahubiri, huwa nasikia.
Amina.
Nikimsikiliza Pastor Yohana Mpendo anahubiri, huwa nasikia. Nikimsikiliza Bishop Albariki Sumbe, huwa nasikia. Kuna watu ambao mimi mwenyewe huwa nawasikiliza sasa, huyu ameongea.
Amen.
Kwa kuna watu wao ambao ukianza kuwasikiliza unasikia kuna kitu kinaongezeka.
Yes.
Kuna watu ambao ukiwa unasikiliza unasema, aise, huyu mtu anaongeaga vizuri, natamani na mimi nifikie viwango hivi.
Yes.
Haleluya. Sasa hao watu ukitaka huduma yako iwe na nguvu, kwa sababu huduma bila maisha yako kwanza ya mwili ni balaa duniani. Kwa ili maisha yako ya mwilini yaweze kuwa na muda mrefu wa kuishi, lazima mheshimu mtu mmoja ambaye ni baba yako wa kimwili aliyekuzaa.
Yes. Me.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikasema juzi, hata kama ana mapungufu kiasi gani, baki naye. Kwa sababu gani? Yeye amepewa jukumu la kufanya maisha yako ya mwilini yawe marefu. Kwa ukitaka uishi siku nyingi duniani, you must, unatakiwa tu kumheshimu. Sasa hao wengine hawa wamebeba vitu vya rohoni kwa ajili yako.
Yes.
Mentor sio tu lazima ahubiri, anaweza akawa kazi ambayo wewe unaifanyaga. Mimi ni msusi, natamani niwe ni msusi mzuri. Fuatilia watu ambao wanasuka zaidi yako, ambao wana viwango zaidi yako, wakuelekeza namna ya kusuka vitu vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Mimi ni fundi cherehani, lazima uwe na mamentors na macoach ambao watakutrain vizuri ili uwe nafikia viwango vizuri vya kushona. Mimi ni fundi viatu, ni lazima uwe na watu ambao unawafuatilia ambao wanashona viatu vizuri ili wakupeleke viwango.
Yes. Yes.
Mimi ni mfanyabiashara, lazima uwe na watu unaowafuatilia wafanyabiashara ambao wana elimu zaidi yako ili wakutrain ufikie na wewe level fulani ya mfanyabiashara.
Yes.
Haleluya. Kila eneo kuna makocha na mamentors, ni sawa? Haleluya.
Amen.
Kwa hao watu wote wanne wanachangia, kila mtu ana sehemu yake ya kuweka ndani yako ili uweze kuendelea.
Yes.
Kila mtu ambaye wewe utajichagulia kama ni mentors ambao utajichagulia, ambao wewe utasema huyu ni mentor wangu, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema nini? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Na Biblia inasema ni amri moja tu ambayo ina ahadi nyuma yake. Na hii amri inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Kwa hiyo kuishi kwako wewe kuna dipendi na heshima unayoitoa kwa ajili ya baba yako.
Yes. Yes.
Nilisema jana hivi, maisha ya baba yako ni guarantee kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Kuna ukingo fulani ambao Mungu anaachilia pale ambapo baba yako bado anaishi.
Yes.
Kwa hiyo maisha yako yana protectiwa, maisha yako yanalindwa na maisha ya mzazi wako.
Amen.
Nilisema jana, Esau akasema muda wa kumlilia baba yangu umekaribia.
Na siku hiyo ikifika nitamuua ndugu yangu. Kwa hiyo kuishi kwa Yakobo kunategemea na maisha ya Isaka. Isaka akiishi siku 10 na Yakobo ataishi siku 10. Isaka akiishi siku 40 na Yakobo ataishi siku 40. Isaka akiishi miaka 10 ina maana na Yakobo ataishi miaka 10, kwa sababu maisha ya Isaka ni kinga kwa Yakobo. Esau hawezi akamuua ye Yakobo na wakati huku Isaka bado yuko hai. Kwa hiyo maisha ya baba yako wa kiroho, maisha ya baba yako wa mwili, maisha ya mentors wako, maisha ya kochi wako yanaleta ukingo kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Wakati mwingine mabaya hayatakupata kwa sababu wale watu bado wanaishi. Mabaya hata kama akikuinda yatakuinda, lakini hayatakupata kwa sababu maisha ya baba yako ni ukingo wa huduma yako.
Yes.
Maisha ya baba yako ni kulindwa kwa wewe, kwa maisha yako, kwa kazi yako na kwa mambo yako yote.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Haleluya. Sasa shida ni kwamba watu wengi tuko mbali na baba zetu. Watu wengi hatupo karibu na baba zetu.